Kuna malipo yoyote yanayofanyika kwa mtu ambaye yuko tayari kuchukua leseni ili kutumia kazi za sanaa?
Malipo yapo na yanalingana kwa mujibu wa matumizi ya kazi za hakimiliki.
Okay.
Kwa mfano kwenye mahoteli wamekuwa wakilipa katika rate zile zetu, tarifu zetu zile, migawanyo ile ya bei, wamekuwa wanatakiwa walipe kwa mujibu wa sheria $1,200 kwa mwaka. Lakini kuna local restaurant ambao wao wanatakiwa walipe $350 kwa mwaka. Lakini kuna discotheque ambazo zinatakiwa zilipe 800,000 kwa mwaka. Nazo vile vile zinatofautiana na idadi ya watu wanaoingia katika zile discotheque. Kwa hiyo kama idadi ikizidi zaidi, kuna kiingilio cha shilingi 10,000, tutaangalia. Imeongoza mle kwenye kanuni yetu ile, imetuongoza wanatakiwa walipe kiasi gani. Kama kiingilio itakuwa shilingi 5,000, vile vile imetajwa mle reti ambao watatakiwa walipe.
Katika masuala ya ugawaji tunaelewa kwamba mnaweza kumpa leseni yule mtu ambaye ana sehemu anayofanyia biashara, lakini kwa mfano kazi za sanaa kwa hao watu ambao wamejikita zaidi huko, tunaona sasa hivi kuna wale watembeaji kwa miguu, kuna hawa ambao kwa muda fulani wanakwenda kwenye masoko yaliyo huru, yaliyo wazi, wanaangusha mzigo ule pale. Sasa kwa hawa mnatumia mikakati gani kuwapa leseni, na upande wa pili kwa hawa wenye maduka ambao tayari watu tunajua kwamba hizi ni video library zilizo wazi?
Kwa mujibu wa utaratibu na kanuni za leseni za hakimiliki, hawa wanaotembea kwa miguu hawatakiwi kabisa kupewa leseni wala kibali. Manake wanafanya kinyume na utaratibu. Tunampa kibali mtu ambaye tunajua kwamba kesho tunaweza tukamkamata endapo kaenda kinyume na utaratibu wa ile leseni au yale masharti ambayo yapo ndani ya mkataba wa leseni. Lakini hivi tumempa kibali mtu ambaye anarandisha, tunamkamata wapi? Leo yuko Unguja, kesho yuko Pemba, kesho kutwa yuko bara, tunamkamata wapi? Na ndo wao wanaongoza kwa kufanya uharamia. Kwa sasa kwa mujibu wa sheria na taratibu hawatakiwi kabisa kuwepo na hawajatajwa kwenye kanuni wala kwenye sheria wale. Na wale wanaomwaga kwenye soko huria nao ni vile vile, kwa sababu na wao wanaondoka. Leo watakuwepo marikiti ya Darajani, kesho watakuwepo marikiti ya Kwerekwe, kesho kutwa Mombasa. Hawatakiwi. Sisi tunatakiwa tumpe kibali yule ambaye ana duka husika, ambaye tunaweza tukamfanyia supervision, tunaweza tukaenda tukamkagua, tunaweza tukaenda tukamkamata endapo atakiuka hizi taratibu zetu.
Kutokana na taratibu mpya wanazosema kwamba karibuni wanaweza katajiwa bei, lakini kwa upande wa mtazamo wa kweli tunaoona kwamba soko kubwa limeanguka kwa upande wao, kama sikosei, nadhani ukifanya survey kupita madukani kwao utaona hii inachangiwa na hawa watembezaji kwa miguu, lakini kubwa zaidi linachangiwa na wale wanaoangusha chini, ni copy, sio original, mzigo ambao mtu anaupata kwa bei nafuu zaidi. Hamdhani kutokana na hili kwamba mtazidi kuwapa kikwazo hao wenye video library?
Hapa kuna vitu vitatu. Kwanza kuna hawa wenye maduka video library, lakini kuna mtumiaji katikati, kuna na hawa waliowazungumza ambao wanatembeza ama wanamwaga katika soko huria. Wanaongoza kwa kufanya uharamia ni hawa wanaotembeza na wanaomwaga katika soko huria. Sasa video library, mtu ambaye ana duka, ana sehemu kabisa ya duka kihalali, anaangalia nani mteja gani nitampata kwa haraka haraka ili na mimi niuze mzigo wangu. Akienda pale akiona CD zinauzwa kwa shilingi 500 au 1000, basi na yeye anarudi kwake anaweka bei hiyo ili apate wateja wake haraka. Lakini wote wanavunja utaratibu, na huyu mteja anayenunua vile vile na yeye anavunja utaratibu, kwa sababu na yeye ananunua kitu ambacho kopi sicho. Na mara nyingi amekuja malalamiko kwamba mtu ananunua CD ya filamu ya Kihindi, akifika kwake anakuta vitu vingine vya maajabu ajabu. Sasa hii ni kwa sababu hiyo. Lakini tumekuwa tukienda nao mbio, tumekuwa tukifanya operation, tumekuwa tukiwakamata, tukiwazuia ili kunyanyua sasa biashara katika maduka yale ambayo yapo kihalali. Tukiwazuia hawa, manake hawa huku watafanya biashara kihalali, na hata hawa ambao tumewazuia leo tukaukamata mzigo wao, kesho atatafuta duka na yeye atafanya biashara zake kihalali. Kwa hiyo bado tumo katika taratibu za kutengeneza mazingira. Sisi tuko radhi hata tupate maduka 50, maduka 5, 10, lakini yale ambayo yanafata utaratibu moja kwa moja. Hatuko radhi kuwa na watu 700 wanafanya biashara kinyume na utaratibu alafu na sisi tukawaachia. Hapana, tunasimamia, ni wasimamizi wa sheria, tutaenda nao mbio.
Nashukuru Jeshi la Polisi limekuwa karibu sana na sisi katika kuendesha hizo operation mbalimbali. Tumekuwa tukiwakamata, na kubwa zaidi kutokana na malalamiko haya hayo. Kwa sasa hata wananchi nao vile vile watambue kwamba kununua CD pale kwenye soko huria zilikuwa zimemwagwa chini ni kinyume na utaratibu. Nenda katika duka husika nako vile vile usinunue kopi, kwa sababu hata hawa ambao wapo katika maduka library hawa na wao wamekuwa ni watoaji wakubwa wa kopi za kazi za sanaa, na tumekuwa na operation nazo mbalimbali za kukagua katika maeneo yao. Tunapokuta kuna kopi, basi tunazuia zile kopi zake, na yeye mwenyewe tunamtaka afike ofisini kwetu kwa taratibu nyingine za kisheria.
Kuna swala la operation umelitaja hapa. Wakati fulani tulikuoneni harakati zenu ofisi ya COSOZA Zanzibar, ni jinsi gani mlikuwa mkipita na kukamata wanaotumia kazi za sanaa bila ya kuwa na vibali. Kwa muda mrefu hatujawaona katika harakati hizi. Ni kipi kimejiri mpaka hali ile ikapotea?
Asante sana. Unajua hizi operation ziko za aina tofauti. Kuna ile operation moja kubwa sana ambayo kila mwaka tunafanya operation moja kubwa sana itakayohusisha nchi nzima. Lakini kila kota tunafanya operation kulingana na maeneo ambayo tunahisi kwamba au tunapata taarifa kwamba ule utoaji kopi umezidi sana, umekithiri kupita maelezo. Kwa hiyo kila kota sisi tunafanya, isipokuwa tu ile ambayo nyinyi mliiona ilikuwa ni ile moja ambayo tunaifanya kwa nchi nzima. Tunaifanya kwa nchi nzima. Kwa hiyo hata kuenea kwa zile taarifa imekuwa ni rahisi zaidi. Lakini hizi nyingine za kila kota huwa tunafanya kulingana na maeneo ambayo yamekithiri utoaji wa kopi. Manake sometime unaweza kupata taarifa kwamba kuna mtu ana mashine nyumbani kwake, ana mashine ambazo anaweza kuzalisha zile kazi za hakimiliki kwa nusu saa akazalisha kopi 1000 au 2000. Hatuchukui waandishi wa habari, tunatafuta askari, tunakwenda nao moja kwa moja nyumbani kwake. Na hii inakuwa tabu kidogo kwa sababu hazalishi pale darajani, lakini yeye anazalisha nyumbani kwake, halafu anawapa watu au wale wamachinga tunawaita kwenda kuuza maeneo kama hayo ya darajani. Kwa hiyo tunakuwa tuna udhibiti wa aina hiyo. Kwa hiyo sasa tumekuwa tukifanya operation na ni jambo la kawaida. Hata ukiwauliza hao wenye library watakwambia hapa ikifika mwezi fulani, mwezi fulani tunawaona watu wa COSOZA wanakuja kufanya hizo operation zao.